Karibu Tuzo Online.
Aja hiyo za bilioni 20 hajaweka timu pale jengo pale Kariakoo. Madunduka anatakiwa awe na ofisi, lakini Madunduka ofisi hana. Mtu ameenda kwa babake Masaki, katoa nyumba babake anafanya ofisi. Yaani leo Madunduka kama anataka kuanza safari ya kwenda Zambia, sisi tunaanza Jangwani. Magari 26 na Jangwani, tuna ofisi na tunatoka Jangwani tunaenda Rwanda. Wao Madunduka anaanzia wapi?
Si Msimbazi?
Kaka, wakionyesha ofisi pale chini amechukua sandali, yani sandali ndio alivyokuwa katili. Kachukua maduka ya chini yote alafu akakodishia wale wafanya biashara wadogo wadogo. Alafu juu kampa Lampard Electronics. Yani ofisi hawana. Yani ofisi wameenda kukaa ya baba yake Mudi Masaki. Yani sasa Kisugu, kwa sababu Kisugu ana tabia moja, anapenda kuvaa ndala ya njano nyekundu. Yani hajulikani kama ni balozi wa nyumba kumi au nani. Sio umeelewa? Sasa ukienda vile Masaki wanaanza kukamata kwa sababu hakujui kama ni Simba au ni Yanga. Sasa hayo ofisi hawana. Wanazunguka zunguka tu. Sasa hiyo ni changamoto. Unaelewa sio? Sasa hizi watu wasome. Hii inaitwa, nakwambia kila siku bato. Hizi inaitwa CAF Ranking Global.
Global.
CAF walitoa hii ya CAF sio yao. Walitoa 2016 hata 12, sasa mwezi wa 12, si ndivyo? Walitoa baada ya Yanga kucheza hatua ya makundi kombe ya shirikisho. Najua unakumbuka. Baada ya kuwafunga APR kwa kukutana na wale wa Angola. Hapa chuma mbili tunapiga taifa, kule chuma moja dida ya dakika penalti. Tunakumbuka ligi ya Bongo tujue iko nafasi ya ngapi na Yanga iko nafasi ya ngapi, tuangalie hapa. Hii ni CAF. Muone 2016 61 mwezi wa 12. Ya kwanza TP Mazembe.
Sasa mwalimu
Sikiliza. Ya pili tunamaliza. Hapa namalizia tu. Muona hapa? Yanga iko nafasi ya 26. Waambie ni chako Yanga nafasi ya Madunduka katika timu bora 42 ya yumo. Umu hizi nawapa nyie mkatoe kopi. Kaka hizi nawapa nyie, umesikia?
Ah, mwalimu.
Sasa hii hapa chukua hii hapa 2016, hii hapa Afrika nzima.
Timu mbili Afrika nzima.
Chukua hii hapa muangalie.
Lakini Yanga ilikuwepo.
Si hapa naona nafasi ya 26, si hapa andishi au mimi nadanganya? Mimi nadanganya.
Lakini si miaka ile.
Hiyo 2016 hii ni Yanga iko bora. Sasa tunazungumza ligi kuu iko nafasi ya ngapi baada ya Yanga kutia makundi ambao kila siku nawaambiaga.
Sasa hivi wanakuambia Simba iko bora.
Sikia basi brother. Hii twende kwa mjadala wa kisomi ili watu wapate maarifa. Umeona hapa? Hizi ni nchi. Tanzania iko nafasi ya ngapi waandishi? Ya 16. Nafasi ya baada ya Yanga kuingia tu ya makundi kucheza hatua shirikisho 2000 na ngapi? Na 16 ndugu zangu. Si mnanielewa? Tafsiri yake ni nini? Kama ligi iko nafasi ya 16 2016, Yanga baada ya kutoa ligi nafasi ya 48 mpaka nafasi ya 16 ni viwango 22. Unanielewa sijui? Leo ligi iko nafasi ya 6. Tafsiri yake ni nini? Kama hata wao wamefanya ndani ya miaka, tufanye ndani ya miaka 4 au 5, si ndio? Achukua 16 mpaka 16 16, si ndio? Kwa nafasi ya 16. Leo kuna nafasi ya 6, sio? Tuseme ameongeza viwango 10. Aya 22 na 10 ipi kubwa? Sasa 22?
Na mbili kubwa. Kubwa.
Sasa tukisema Yanga ni wakubwa kuliko timu yoyote tunadanganya. So mimi kwa mujibu wa nani? Wa CAF hizi.
Bwana.